Wewe ni mmoja wa watu wanaofanya kwenye industry ya production, kwa maana unafanya wazo hadi linakuja linatokea linakuwa ni kitu. Thoughts to become things ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa, kwa sababu mawazo ni kiwanda ambacho kila mmoja anacho.
Yeah.
Na mimi nimekaa kwenye industry ya media kwa muda mrefu na kutana na watu ambao wana mawazo mengi, sio tu mawazo kwa maana ya kutengeneza content, kwa maana hata mawazo mengine ya kimaisha tu, lakini kulitoa jambo kutoka kwenye wazo kulipeleka kwenye action, kulipeleka kwenye jambo linaloonekana, imekuwa ni kazi kubwa sana, especially kwa vijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaishia tu kulalamika ama kuishia tu kusema kwamba kuna sababu mbalimbali, ama inatokea tu kwamba hatuwezi, yani inashindwa. Umejifunza nini kwa miaka yote ambayo unafanya kazi ya kutengeneza mawazo kuwa mambo halisi?
Ya kwanza tujue kuwa na wazo ni kitu kigumu sana, japo sio ambacho mtu anatakiwa kusomea. Yaani kupata wazo sio kusoma, yaani una haja ya kwenda shule ili uwe na mawazo, kwa sababu unaweza ukalala.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wanalala tu afu anaota anapata wazo fulani la kufanya jambo fulani, lakini kuchukua ile hatua ya kufanya hilo sasa ndo inahitaji utulivu na elimu. Yaani lazima ujue jinsi ya kuinteract na watu. Kwa mfano, wewe unapita njia ambayo wakati mwingine unaweza kuomba msaada usaidiwe, lakini hamna wa kukusaidia kwa sababu kuna njia unapita ambayo hamna mwingine anapita. So unatakiwa kuwa makini na kuwa na chaguzi nzuri ya njia. Inawezekana wewe unawaza, mimi wazo langu jinsi ya kulitatua nipite hivi. Sasa kama ukufanya research na kusoma, utakuta kumbe unapita njia ambayo watu walishaiona ni matatizo. So hata mtu kukusupport huko hawezi kusupport. Sasa wewe bwana, vipi bwana, huko mbona unapotea? But kama umetumia akili, umesoma mazingira, sio kusoma darasani tu, kusoma mazingira, kuelewa mchezo, utapita njia sahihi, alafu utakuta kuna wenzio wanaenda huko huko yani. Sasa ukiwa unaenda huko ndo utakuta watu wanakusupport. Ukimwambia wewe nisaidie kuniboost gari yangu hapa, anakuboost kwa sababu naye anaenda huko huko yani. Sasa kuna nikirudi katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wetu wa maisha ya kawaida, vijana wengi wanatumia njia moja ya simulizi. Simulizi ni kila mtu anacho kipaji cha kusimulia. Hata wewe unasimulia maisha yako kwa njia nyingi tu. Njia ya kwanza ni ya maneno.
Yeah.
Unaweza ukasimulia jambo ama ukaishi kwa kutumia maneno tu, lakini simulizi nyingine ni ya vitendo. Sasa kama utashindwa kusimulia kwa vitendo, ndio maana mabubu hawaongei lakini wanaishi, kwa sababu wanasimulia kwa vitendo. Sasa watu wengi, vijana wenzangu wengi hawawezi kusimulia kwa vitendo kwa sababu wanaamini ni vigumu, kwa hiyo inabidi asimulie kwa maneno. Kwa hiyo utakuta mambo yake mengi anayaongea alafu hayafanyii kazi, yaani anasema tu
Unahisi tunahitaji nini hapo? Tunahitaji elimu, tunahitaji malezi au tunahitaji experience? Ni nini kinafanya mtu aweze kumove haraka kutoka kwenye mawazo na kuweka kwenye action? Wewe umepata wapi ile?
ya mi nafikiri vyote vinahitajika, ila kingine kinachotuangusha wabongo ni kacha. Yaani tumeshakuwa na hiyo kacha ya kuto kufanya. Yaani tukiona mtu anafanya tunaona anajishaua. Unajua, au naye anajifanya anajua, yaani anajifanya naye anajifanya anapambana, yaani unaelewa? Yaani kuna ile kacha, mtu anaona akishinda asubuhi mpaka jioni nyumbani, anaona ni sawa tu. Yaani hahitaji hata elimu, yaani ni kitu kidogo tu cha kwamba unashinda nyumbani asubuhi mpaka jioni, unaona ni sawa tu. Sasa wanaona kwamba watu walikopo nje ya nchi, kwa mfano Marekani hapa, mzee, kuwapata watu kwanza ni ngumu, yani ile kumpata mtu kwa dakika. Kwa mfano mzuri kwenye kazi yangu, mimi nilikuwa na audition jana, nilikuwa na audition, lakini when unafanya hiyo audition kuna vitu ambavyo bongo mimi nilikuwa sijui. Kumbe huku wakati unambuki mtu for audition, ameapply for the cast, lakini unapomwambia njoo kwenye audition, unamwambia dakika na muda atakaotumia, because akija pale akikuta kuna fomu haijajazwa na nini, anaondoka. That's how it is, kwa sababu ana jambo lingine.
Okay, na huyo na amekuja kwenye audition.
Muda, yani ule muda anajua na jambo langu, mi jambo langu nikifika pale saa fulani mpaka saa, kwa mfano nina audition nyingine Jumamosi ijayo, nikisema nikipata fursa ya kukuonyesha ile database yangu ilivyo nao, sasa nimetengeneza database ambao kila msanii ana dakika zake 3 minutes every actor. Kwa hiyo unashaweka kabisa ni 6 minutes za kila msanii. Msanii anajiandaa 3 minutes, ana perform 3 minutes, anaondoka.
Na hata unapomtumia mtu ile audition, naenda kama ni dakika 42 mpaka dakika 48, yaani unamshamwambia hivyo.
Ngoja kwanza. Nimekuelewa Conrad, nataka ngoja niwaze kama mbongo, ngoja niwaze kama mbongo. Hayo ni maisha gani hayo? Mbona kama naona muda unawakimbiza nyie, sio sisi nyie nani anaendesha muda? Ni sisi au muda ndio unatuendesha?
Sasa angalia sasa, mtu akifanya hivyo, unajua ndo anafanikiwa sana. Kwa sababu ndo anapata hela sasa, unajua
Kweli, acha niishi Afrika tu. Huoni kama ni adhabu? Yaani kwamba unaenda mpangilio ni usipoteze hata dakika moja. Umekuja kuishi, umekuja kuna nini kuteseka.
that's why watu wanalipwa kwa masaa. Kwa mfano Bongo ingekuwa tunalipwa kwa masaa kwa sasa hivi, kwa kacha tulioizoea, tusingeweza. Tunaona kama vile itakuwa poa, tusingeweza. I'm telling you. Wewe mwenyewe hapo ofisini, inawezekana ukiingia ofisini, inawezekana unatumia, ulitakiwa uingie ofisini masaa 8, lakini unafanya kazi 2 hours only. Ukicalculate vizuri utakuta ni 2 hours.
Exactly.
Other than that utakuwa kwenye simu. Nje hapo utakuwa na ngoja nitoke nje mara moja ni buzibuzi kama nipate kunywa maji na nini, ile kunywa maji nachukua hata nusu saa. And then utasema naenda toilet. Toilet pale unaweza ukachukua hata dakika 15. Unafanya nini? Hamna cha maana unachofanya. It's because you have ile freedom ya kutumia ule muda, au sio?
Okay.
Eh? Kwa hiyo sasa ungeangalia kwa mfano wewe unalipwa kwa mwezi, lakini ingekuwa unalipwa kwa saa, ungejua kabisa huu muda naenda kuvuta fegi ni dakika 5, dakika 5 kweli, nikirudi ndani nifanye kazi, masaa yangu yaongezeke. Sasa Bongo hiyo kitu ndugu yangu bwana.
Man, yeah, umeniambia kitu lakini unajua na hii inachangia kwenye uzalishaji wa nchi, eh? Kwa maana ya jinsi tuna, kwa sababu tumetengeneza mfumo ambao unasema kazi ni masaa 8, lakini kama ulivyosema unajikuta unafanya masaa 2.
Yeah. Mauli, yeah.
Na hii imetengeneza pia hata pale kwenye kazi zetu binafsi, yani inapokuwa sasa hii ni kwenye ajira, kazi binafsi kibongobongo, unakuta mtu pia kudedicate issue kwenye kitu kinachomhusu na kuwa ni ngumu pia.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.